Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amewahakikishia wajumbe wa kamati ya Bunge ya kudumu ya huduma za jamii na maendeleo kuwa serikali itaendelea kutoa fedha za maendeleo katika bajeti yake kwa ajili ya vyuo vikuu vya serikali. Waziri Ndalichako ameeleza hayo wakati wa majumuisho ya ziara ya siku moja ya wajumbe wa kamati hiyo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, ambayo imetembelea miradi mbalimbali ya maendeleo ya chuo hicho. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Hii ni ziara ya wajumbe wa kamati ya Bunge ya kudumu ya huduma za jamii na maendeleo katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, lengo likiwa ni kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo kikiwemo kituo cha kimataifa cha kufuatilia hewa ya ukaa, kituo cha utafiti wa mazingira ya afya ya viumbe wa majini na kuona maendeleo ya ujenzi wa jengo la maabara ya sayansi. Waziri Ndalichako hapa anasisitiza kuwa licha ya serikali kutenga fedha kwa ajili ya vyuo vikuu, pia vinatakiwa kuzalisha na kuwa na vyanzo vyake vya mapato.
Na niwaambie waheshimiwa wabunge, hiki ndio kitu ambacho tumekuwa tunasisitiza vyuo vyote vifanye. Hata serikalini huwezi ukapata mradi bila kuwa na andiko. Kwa hiyo kwa kweli tunawapongeza kwamba wameweza kutuletea hizi, na kupitia hivi vituo viwili mahiri pia tunategemea kufanya mafunzo kwamba kutakuwa na watu ambao watapata digrii za kwanza, digrii za pili mpaka uzamivu.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya kudumu ya huduma za jamii na maendeleo, mbunge wa Kigoma Kaskazini Peter Serukamba amesema upo umuhimu wa serikali kuhakikisha mali zinazozalishwa vyuoni zinabaki ili ziweze kuendeleza shughuli mbalimbali za chuo.
Nadhani kwa swala la vyuo vikuu ama vyuo vyote nchini ni muhimu sana mali wanaozalisha ibaki chuoni. Tukifika sehemu tukasema na vyuo navyo retention, wasibakishe retention, tutapata matatizo makubwa sana.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, Profesa Gerald Monela akazungumzia changamoto zinazokikabili chuo hicho, huku Profesa Robinson Mdegela akieleza namna kituo cha utafiti wa mazingira ya afya ya viumbe vya majini kilivyojizatiti katika kutoa mafunzo.
Chuo kilitengewa shilingi bilioni 4 na serikali kupitia Bunge, lakini mpaka tunavyoongea sasa hatujapokea hata shilingi moja ya fedha hizo. Fedha za maendeleo za mapato ya ndani pia zinazalishwa ndani ya mwaka husika. Kwa hiyo kadri mwaka unavyoenda, tunapopata fedha tunatekeleza baadhi ya miradi kadri ilivyopangwa.
Sasa tumeshatoa mafunzo kwa wanafunzi wasiopungua 400 kwa ngazi ya shahada ya kwanza, maanake bachelor's level, kwa hizo programs mbili, veterinary na aquaculture. Pamoja na hayo tuna diploma in tropical animal health and production, na semester nzima wanasoma mambo ya afya ya wanyama na mazingira ya majini.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.